Masafa ni moja ya rasilimali inayowezesha mawasiliano kufanyika, mawasiliano yasiyotumia waya kwa maana ya wireless. Masafa yanawezesha kubeba taarifa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Taarifa zinazobebwa na masafa ziko katika mfumo wa SMS, picha, sauti ama video. Masafa yanatumika katika kutoa huduma tofauti tofauti. Miongoni mwa huduma ambazo zinatumia sana masafa ni pamoja na huduma ya utangazaji. Huduma ya utangazaji kwa maana ya radio au television. Lakini pia masafa yanatumika katika kuwezesha huduma za mawasiliano ya simu. Lakini pia masafa yanatumika katika kuwezesha huduma zingine ambazo ili ziweze kufanya kazi vizuri zinahitaji rasilimali masafa. Huduma kama usafiri salama wa anga wa ndege inategemea pia matumizi ya masafa. Huduma ya kuwezesha usafiri salama majini kwenye meli wanategemea pia rasilimali masafa. Hizo ni baadhi ya huduma ambazo kuwezeshwa kufanyika kwa kutegemea rasilimali masafa. Masafa ni moja ya rasilimali kama ambavyo huwa tunafananisha na rasilimali nyingine kama ardhi. Kama ambavyo kwenye ardhi kuna viwanja vimepangwa mahususi kwa ajili ya maeneo ya makazi, mahususi kwa ajili ya maeneo ya viwanda, mahususi kwa ajili ya maeneo ya wazi. Vivyo hivyo masafa nayo pia yanapangwa kwa kuwezesha huduma tofauti tofauti. Katika kusimamia rasilimali hii ya masafa kuna ngazi kubwa tatu. Ngazi ya kwanza ni kupanga masafa kwa ajili ya huduma tofauti tofauti. Ngazi ya pili ni kugawa hayo masafa katika hizo huduma ambazo zimekusudiwa. Na ngazi ya tatu ni kufuatilia matumizi ya hayo masafa ambayo yamekwisha kutolewa kwa watoa huduma mbalimbali.
Mita 6.
Katika ngazi ya upangaji wa masafa huwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kama nchi zingine kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia mawasiliano kwa maana ya ITU, International Telecommunication Union, huwa wanapanga matumizi ya masafa kwa ajili ya huduma mbalimbali. Hivyo upangaji unafanyika kwa kuratibu shughuli za uhitaji wa nchi husika chini ya uratibu wa ITU.
Kufuatia yale makubaliano ya kimataifa ambayo sisi kama nchi tumeafiki, sisi kama nchi huandaa National Frequency Allocation Table. Hii ni table ambayo inaonyesha mgawanyo wa masafa na matumizi yake katika bendi mbalimbali. Dokumenti hii iko katika tovuti yetu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwa hiyo wananchi wanashauriwa kuitembelea tovuti yetu ili kuweza kuiangalia dokumenti hii ambayo inaonyesha ni kwa jinsi gani rasilimali masafa imegawanywa na inatumika vipi katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ngazi ya pili ni ugawaji wa masafa. Mara baada ya kujua kwamba kuna masafa yanahitajika kwa ajili ya huduma mbalimbali, ndivyo hivyo hivyo TCRA huwa inapanga yale masafa kwa ajili ya kutolewa, kugawiwa kwa watoa huduma mbalimbali. Watoa huduma wanajulishwa kwamba kuna masafa yanatolewa kwa ajili ya maeneo mbalimbali na wao wanafanya wasilisho, maombi yao wanaleta TCRA. Lakini pia kuna mfumo mwingine wa kugawa masafa ambao huwa tunautumia kwa maana ya kwamba kupitia njia ya ushindani, mfumo wa kugawa masafa kwa njia ya mnada. Kama hivi karibuni tumeweza kufanya mnada wa masafa ambayo yanatumika kwa ajili ya kuwezesha teknolojia ya 4G na 5G kutumika hapa nchini Tanzania.
Process nzima ya mnada unavyokuwa unaendeshwa, kwanza lazima kuwe kuna nyaraka au tunasema information memorandum, kwamba ni lazima watu waelewe kwamba mnada huu utaendeshwaje. Kwa mfano labda haya masafa yamethaminishwa kwa kiasi kadhaa, licensing process zitakuwaje, renewal process zitakuwaje. Hii information memorandum ni document ambayo inaonyesha process nzima za mnada utakavyokwenda. Kwa kabla mtu hajaleta maombi yake ya kuomba masafa, ni lazima aipitie hii document na kuielewa na kukidhi zile conditions kwenye ile document.
Hapa tupo kwenye kazi ya kufuatilia matumizi ya masafa yanayotumika kwenye shughuli mbalimbali za mawasiliano. Kama ambavyo unaona kupitia hii gari ya mtambo, kule juu kuna antena. Ile ni antena ambayo inatumika kudaka mawimbi ya masafa yote yanayotumika kwa huduma za mawasiliano. Na yale mawimbi yakishadakwa kwenye ile antena yanaingia kwenye mtambo huku ndani.
Na ule mtambo ndio unachakata sasa ili kuweza kutuonesha au kutupa picha halisi ya kile kinachoendelea kwenye matumizi ya masafa. Kwa hiyo ni mojawapo ya kazi ambayo TCRA inafanya, na endapo tukifanya ufuatiliaji kwa namna hii na kugundua kuna dosari yoyote, tunachukua hatua stahiki za kiudhibiti kuwasiliana na mtoa huduma husika. Lakini pia kwa kutumia huu mtambo tunaweza kugundua endapo kuna mwingiliano wa masafa kati ya mtoa huduma mmoja au mwingine, au mwingiliano wa masafa kati ya huduma moja au nyingine. Nikimaanisha kwamba kuna nyakati ambazo yumkini kunaweza kukatokea mwingiliano wa masafa yanayotumika kuongoza usalama wa ndege na masafa yanayotumika kwenye matangazo ya redio. Endapo kama kuna tatizo kama hilo, huu mtambo pia unaweza kutuonesha au kumjua mtoa huduma husika ambaye anasababisha ule mwingiliano na hatua stahiki zikachukuliwa kutatua hilo tatizo la mwingiliano.
Tunafahamu kabisa huko tunapokwenda, karibu kila sekta ili iweze kuendelea itategemea kutumia mawasiliano ama TEHAMA, ambayo pia inategemea matumizi ya rasilimali masafa. Hivyo basi, sisi kama TCRA tukiwa wasimamizi wa sekta ya mawasiliano hapa nchini na ndio ambao tunashughulikia upangaji, ugawaji na usimamizi wa rasilimali masafa, tunakaribisha mwekezaji yoyote wa ndani au nje ya nchi kwa ajili ya kuja kuwekeza nchini. Pale ambapo anahitaji rasilimali masafa, basi anaweza akapata taarifa zaidi kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ama kutembelea tovuti ya TCRA www.tcra.go.tz kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na rasilimali masafa na jinsi gani ambavyo anaweza akahudumiwa na kuweza kuitumia rasilimali kwa ajili ya ukuaji wa uchumi wa nchi yetu.